Watapigana siku nzima mpaka labda mmoja umtoe, ila mmoja atakapozidiwa kesi imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Wanaanza kuishi tu, maana akija mkubwa huyu anampisha, bwana endelea na dada zako hao, mademu zako endelea nao, mimi niko huku pembeni. Hawana shida kabisa. Lakini kama bado ni mbabe, wanaendelea kufukuzana. Kwa hiyo hydrochloric acid akiwa juu kuliko wenzake, kinachotokea ni emulsion. Anatengeneza kamvuke fulani ka kuwafukuza wenzake, kunaanza kuzunguka mvuke mle tumboni wa gesi. Ule mvuke ukianza kuzunguka, matokeo mawili yanaanza kukupata. Moja, vidonda vya tumbo vinaanza kukunyemelea. Kwa nini? Kwa sababu tumbo linaanza kumomonyolewa na gesi zinazofukuzana. Kitu cha pili, gesi inaanza kuwa kubwa ndani ya tumbo. Sasa wale waliozidiwa wanawaza, sasa huyo anatufukuza, tutoke twende wapi? Kuna milango mingapi? Miwili. Wakirudi kilikoingilia chakula wanatokea mdomoni. Safari yake kuna geti hapo juu, kuna sphincter imeshika. Wanawaza tutokee huku chini kwenye duodenum, safari ni ndefu. Pale kuna duodenum, kuna utumbo mwembamba ni mrefu tu, kuna utumbo mpana, wakatoke kwa njia ya kijampo. Mnanielewa vizuri? Wanaona huku ni mbali, bora tutoke hapa karibu. Sasa wanapokuja kutoka hapa karibu, inabidi wachome ili geti, waue huyu traffic ili wapite. Ndipo zile sphincter zinaanza kuchomwa taratibu, leo kesho wanachoma, leo kesho, kesho kutwa wanachoma. Wakiliweza ili geti wanapita. Ndipo utaona unaanza kucheua mara kwa mara pasipo uelekeo. Unacheua, kuna vitu fulani vikali vinakuja. Hiyo ni asidi inatoka tumboni iliyozidiwa. Unanielewa vizuri watu wa Mungu? Sasa utaachiwa madhara, maana hako unakokaita kajembe katachoshwa. Ile mishipa ikichoshwa inainama. Ndio Msukuma anasema kajembe kameinama. Ni hiyo misuli. Kweli unakuwa na hiyo shida. Kwa bahati mbaya hako kajembe ambako kanaitwa kameshikana na mishipa ya mbavu. Ndio maana ukianza kuumwa huu ugonjwa utaona mpaka mgongo huku haueleweki. Mgongo wote unakuuma, ukitaka kufanya kazi inakuuma, yani huelewi, maana mishipa imeshikana. Sasa chakula kilichopo tumboni kinameng'enywa. Mungu ameumba huu mwili kwa namna ya ajabu sana. Alafu mtu mmoja ananitizamia, zikibaki dakika 5 nanyosha tu ngumi hivi, mimi naona haleluya. Ngoja nimchague jamaa wangu mwenye glasi nyeusi pale. Utanifanyia hivi kaka. Bwana Yesu asifiwe. Zikibaki 5. Sasa tukiwa hapa tumboni sasa, vyakula vimemeng'enywa. Baada ya kumeng'enywa, Mungu anaruhusu vitoke viingie sehemu ya kwanza ya utumbo mwembamba. Wanafunzi wanaita duodenum. Zikifika pale, kile chakula kinakutana na vimeng'enya vingine vinatoka kwenye kongosho, vinakuja kuendelea kulainisha chakula. Lakini kuna ini, ini nalo linatoa, kuna kagali bleda pale kanatoa tu maji maji fulani tu kijani. Tunakuja kuhakikisha sumu uliyokula ya asili. Halo, Mungu ni fundi, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anatisha, Mungu ni balaa. Yaani ameweka kitu kinachoweza kukata sumu ya asili. Kumbuka hiyo miti tunayochukua, mahindi, maembe yana seri. Mizizi ile inakusanya, inakusanya, inakusanya madini fulani, inakusanya maji, inakusanya kila kitu. Sasa yale madini yanayokusanywa kupelekwa juu ili uwe muhindi au liwe embe, mengine ni sumu. Wenyewe sio kazi yake, wenyewe unaenda kunenepesha. Unapokula ndizi nao una sumu za asili. Kwa hiyo ile sumu inaenda kukata sumu za asili tu. Kama umekunywa ya panya ili ufe, ni kweli inatolewa. Ikifika inanusa, inamwambia Mungu we, Mungu anaitika ndio. Huyu mpumbavu amekunywa sumu ya panya. Kwa hiyo we rudi ukatulie, inarudi. Inatulia, upambane na hali yako. Kama utatafuta maziwa is up to wewe. Kama utatafuta nini utajua mwenyewe. Yaani haishughuliki. Mungu ni fundi, watu wa Mungu, utapambana we mwenyewe. Lakini basi kama chakula kiko vizuri, kitatoka, kitakuja kwenye utumbo mwembamba. Chakula kikifika kwenye utumbo mwembamba, kazi nyingine ya ajabu, mzee Daudi anasema Mungu ameumba mwili kwa namna ya ajabu inafanyika pale. Kuna ufyonzwaji wa virutubisho Kutoka kwenye utumbo mwembamba kuingia kwenye mishipa ya damu. Chakula hicho kikiingia kwenye mishipa ya damu, bado mwili hautakiruhusu kizunguke. Halo, mwili ni wa ajabu. Yaani waliogundua umeme ni cha mtoto. Hizo resistor unazoziona wameweka, ikija shoti, sijui circuit breaker inajistopisha, hiyo ni cha mtoto kwenye hii hapa. Hii ni hatari. Yaani ni balaa. Chakula kikiingia kwenye mishipa ya damu, mwili hautakiruhusu kizunguke. Kinatoka na mishipa fulani inaitwa portal vein. Wazee haya msisumbuke nayo sana, ni mavitu tu ya kawaida. Ni mishipa tu fulani. Na ngoja nikwambie, huu mwili una mishipa ya damu. Hiyo mishipa ya damu tumezaliwa tu tumekuta wanasema ya damu, maji yanapita mle mle, damu mle mle, chakula mle mle, lymphocytic cell mle mle, urea mle mle. Yaani wameita tu mishipa ya damu. Kwa hiyo mzee usisumbuliwe na haya maneno sana, ni mishipa tu. Na ngoja nikupe siri nyingine. Ina kipenyo cha sentimita 2.5. Yaani mshipa mkubwa kuliko mishipa yote una inchi moja. Mafundi seremala mpo? Halafu unaenda mpaka kuwa mshipa mdogo, blood capillaries kadogo kabisa kenye 0.0002. Hako ni kadogo kabisa. Sasa ikiingia mle, portal vein anachukua kile chakula chote kinapelekwa kwenye ini. Ini ndo mkaguzi mkuu, anaenda kuhakikisha tena hakuna sumu zilizobaki. Ini likigundua kuna sumu zilizobaki, linachokifanya linakunusuru wewe, maana likiruhusu hizo sumu ziende, kitakachotokea ni blood agglutination. Unaweza ukaganda damu yako. Ini linaamua kufa. Yaani ini lina sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni kubwa, sehemu ya pili ni ndogo. Linaanza kuua kale kaini kadogo kwa sababu ya kukunusuru wewe. Yaani tuko hapa tukipimwa maini yetu, wengi maini mengi yamekufa, wengine wana robo tatu, wengine nusu, yani yanazidi kupambana, hasa watoto wetu hawa. Maana tunapowapa fedha wanakuta madeli yamepangwa pale. Kuna mihogo original mieupe hapati wateja. Hapa kuna mihogo, ni kweli ni ile ile oji ya Mungu, ile imewekewa rangi, hiyo deli linaisha haraka. Hapa kuna barafu, hapa kuna nini, watoto ndo wananunua hayo. Kwa hiyo unaweza ukashangaa hawa watoto wadogo ni wagonjwa kuliko nyewe watu wazima wa zamani, kutokana na hivi vitu ambavyo wanaingiza ingiza mwilini. Sasa ini linakubali lianze kukunusuru, lakini basi kama chakula hakina sumu, linaruhusu kitoke kije kwenye mapafu kuchukua hewa safi. Watu wa Mungu, Daudi aliposema mwili ni wa ajabu alimaanisha. Ndio maana Paulo naye kwenye Wakorinto wa kwanza 10:30 anasema hivi, basi tulapo, tunywapo, tufanye yote kwa utukufu wa nani? Utukufu wa Mungu. Maana tumeumbwa kwa jinsi ya ajabu.